Tunaanza kwa taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Jamhuri Mwa Vyombo. Nchini Tanzania, familia za watu waliopotelewa na ndugu na jamaa, wengi wao wakiwa wanaharakati, wanaitaka serikali itoe majibu ya wapi walipo jamaa zao. Makundi ya watetezi wa haki za kibinadamu wanaituhumu serikali kwa kukandamiza upinzani kupitia utekaji na kuweka watu kizuizini kinyume cha sheria, madai ambayo serikali imekuwa ikikanusha. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametuandalia taarifa ifuatayo. Huku tukisubiri taarifa hiyo, tuende huko Uchina. Uchina imefanya maonyesho ya kijeshi kuadhimisha miaka 80 tangu ushindi wake dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Mbele ya umati mkubwa wameonyesha zana nzito nzito za kivita miongoni mwa mengineyo. Viongozi 26 kutoka sehemu mbalimbali duniani wamehudhuria hafla hiyo, lakini waliomulikwa zaidi katika ngazi za kimataifa ni mwonekano wa mshikamano na ushirikiano wa marais Xi Jinping, Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Mapema leo Rais Trump aliandika ujumbe wa kejeli katika mitandao ya kijamii kuelezea hisia zake kwamba watatu hao ndio wanaongoza hujuma dhidi ya Marekani. Shirika la chakula duniani WFP limetoa tahadhari kuwa hela iliyopo ya kuwasaidia manusura wa tetemeko la ardhi la Afghanistan ni ndogo mno. Wanasema itadumu kwa wiki 4 tu kuwapa msaada wa chakula pekee. Hivyo wametoa wito jumuiya ya kimataifa wachangie ili kuwahudumia vyema manusura wa tetemeko hilo la Jumapili. Isabela Mwagodi anayo maelezo zaidi. Nako Sudan, kiongozi wa kundi la Sudan Liberation Movement la huko Sudan, Bwana Abdelwalid Mohamed Al-Nur ameomba msaada wa kimataifa kukabiliana na mkasa wa maporomoko ya ardhi yaliyokumba eneo wanalolidhibiti huko Darfur. Kundi hilo limesema zaidi ya watu 1,000 wamefariki na wengine wengi kuathiriwa kutokana na mvua nyingi zinazonyesha katika sehemu hiyo. Mpaka sasa ni miili 100 pekee iliyopatikana. Serikali ya Sudan imesema imeongeza muda wa mpaka kati ya Sudan na Chad kuwa wazi ili kuruhusu misaada zaidi kuwafikia waathiriwa. Vita vinavyoendelea nchini humo pia vimeongeza madhila kwa raia wengi wa Sudan. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waandamanaji wamechoma magari na takataka katika barabara kadhaa kupinga serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Victor Kenani anayo maelezo zaidi.
Waandamanaji 13 wamekamatwa walipokuwa wamepanda juu ya paa la jengo la makavazi la mjini Jerusalem. Maandamano hayo ni mwendelezo wa kuitaka serikali ya Israel iweke juhudi zaidi za kuwarudisha nyumbani mateka waliosalia, wakisema sera yake ya kuendeleza vita huko Gaza inahatarisha maisha yao. Na wakati huo huo, kikosi cha Umoja wa Mataifa huko kusini mwa Lebanon kimesema Israel imefanya mashambulio ya ndege zisizo na rubani karibu na walipokuwa wanajeshi wake walinda amani. Na hiyo ni licha ya kuwa walikuwa wamewataarifu Israel kuhusu uwepo wao katika eneo hilo. Israel haijatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo.
Naam, shukran sana Jamhuri kwa kutusomea taarifa ya habari. Na msikilizaji, tunaomba radhi kwani mitambo imeleta tafrash kidogo tu, lakini kwa sasa tuko sawa. Sasa taarifa hiyo ya habari nilivyokuarifu imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo akiwa studio zetu za Nairobi. Na matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM ambapo Mombasa na Nairobi ni 93.3, Kisumu na Nakuru 88.1. Yapo pia kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, kwenye YouTube yetu BBC News Swahili na kupitia redio washirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na ya Maziwa Makuu. Karibu tena jioni hii, uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Caro Robi. Karibu Caro.
Asante Phyllis. Msikilizaji, tunaanzia nchini Tanzania ambako wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali ya Tanzania inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, japo serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki inakanusha. Baadhi ya wanaharakati wameendelea kushinikiza mamlaka kutatua tatizo la watu kupotea, na undugu na jamaa ya wanaodaiwa kutekwa wanatafuta majibu ya walipo wapendwa wao. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Katika makazi yake nje kidogo mwa jiji la Mbeya, Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 57 ameketi nje ya nyumba yake. Amekuwa akiwasiliana na ndugu na jamaa zake kutafuta taarifa kuhusu mwanaye ambaye hajamuona kwa mwaka mmoja sasa.
Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi. Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Tumezunguka sehemu zote huko, hatupati taarifa zaidi ya kuacha tu mafaili kwamba tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Kwa hatuna jinsi nyingine.
Mwanaye Yusuf, Shedrack mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa, akahukumiwa na kisha kutozwa faini kwa kosa la kuchoma picha ya rais iliyosambaa kwenye mtandao wa TikTok Julai mwaka 2024. Aliachiwa huru, lakini mwezi mmoja baadaye alitekwa nje ya duka lake na watu wasiojulikana waliompakia kwenye gari na kuondoka naye.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko. Laiti kwamba pale alipokuwa amefungwa kifungo cha miaka 2 jela, mamlaka zilikuwa zinaelewa kwamba yuko jela, lakini sasa hivi hata mamlaka zinasema jela hayupo.
Katika meza hii ndipo alipokuwa anafanya kazi za kisanaa Shadrack Chaula, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesalia tangu kuchukuliwa kwake. Hii ni rangi pamoja na vifaa vingine ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake. Lakini mashuhuda wa tukio siku hiyo wanasema kwamba Shadrack alichukuliwa majira ya asubuhi punde tu baada ya kufungua biashara yake. Shadrack Chaula hayuko peke yake. Wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wametekwa katika miaka ya hivi karibuni.
Polisi waliopewa mafunzo na waasi.
Wanaharakati na wataalam wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema zaidi ya matukio 200 ya utekaji yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Baadhi hawajawahi kusikika tena, wengine walipatikana huku wakisimulia visa vya kutisha.
Miguu inauma, nashindwa kukanyaga, nalia, nisaidie, siwezi kutembea. Wakaanza kunipiga tena mabapa ya upanga, bapa ya upanga linauma sana.
Edgar Mwakabela maarufu Sativa mwenye umri wa miaka 28 alitekwa jijini Dar es Salaam na watu ambao alidai kuwa ni polisi. Alidai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika maandamano ya wafanyabiashara waliokuwa wakikosoa sera za kikodi zilizowekwa na mamlaka.
Napigwa, nikaanza kuburuzwa na buruzwa, nikakokotwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda wale wawili tuliwaacha kwenye gari. Baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni
Tukio hilo lilimwacha akiwa na hofu kubwa na mashaka juu ya nafasi ya kuiwajibisha mamlaka siku za usoni. Mwelekeo huu wa kutisha umewafanya wengi kujawa na wasiwasi. Madu William ni mwanaharakati kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika au alishauri kitu fulani, lazima kibinadamu tu mtu atakuwa na hofu kwamba labda huenda nikitoa maoni fulani na mimi hilo litanikuta. Lakini pili kwamba familia za hawa wakosoaji ambao wanakuwa bado wako salama pia zinakuwa na hofu, zinawaita na kuwashauri na kuwaonya kwamba umeona mwenzako fulani labda amepotea, kwa hiyo tunakuomba hii mambo ya harakati waachane nayo. Kwa familia pia zina watu hawa zinategemea Wanalea familia hizo. Kwa tunapoona kuna mwanaharakati fulani kapotea na kuna mwingine anafanya hivi na familia inamtegemea, lazima familia imuonye kwamba hizo habari achana nazo.
Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania.
Kwa hiyo sisi TLS tunafikiri kwamba mazingira haya ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sio sahihi. Kama mtu amefanya makosa akamatwe, ashtakiwe, ahukumiwe au aachiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mpaka leo sijawahi kuona mtekaji aliyekamatwa. Lazima tuone hatua za kimkakati.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema, pia kimekumbwa na changamoto. Kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu, ambaye alinusurika jaribio la kuuawa mwaka 2017 na kuishi uhamishoni Ubelgiji kwa miaka 8, sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mashirika ya haki za binadamu yameshtumu serikali kwa kuhusika na utekaji wa wapinzani, haswa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba, jambo ambalo serikali inalikanusha. Licha ya BBC kuwasilisha kwa serikali ombi la mahojiano, maombi hayo hayakujibiwa. Vilevile polisi hawakujibu. Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi la polisi huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo. Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf Chaula, maneno hayo hayampi faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa.
Maumivu ya kutokujua kama mwanaye yu hai au amefariki yanamsumbua Yusuf na wengine wanaotafuta wapendwa wao waliopotea katika mazingira ya kutatanisha.
Warsha kuhusu uchaguzi jumuishi unaendelea mjini Unguja ili kuwahamasisha watu wenye ulemavu jinsi ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Afisa wa elimu mpiga kura wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, Juma Sheha, alisema hatua zimechukuliwa kuhakikisha walemavu wote waliosajiliwa wanapata kipaumbele cha huduma katika vituo vya kupiga kura. Na awali nimezungumza na mmoja wa wanaoshiriki katika hilo.
Tumeshaangalia ilani kama mbili ama tatu za vyama vya siasa na tayari tumeshaona kwamba wameweka vipaumbele ambavyo sisi kama kundi la watu wenye ulemavu tunavihitaji. Kwa mfano, ilani za uchaguzi zinazungumzia kuboresha elimu kwa Watanzania na elimu jumuishi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Hiyo kwetu sisi ni kipaumbele namba 1. Lakini karibu ilani zote zinazungumza jambo la miundombinu ya mabarabara, kuongeza majengo ya huduma za umma kama hospitali na mashule. Kwetu sisi hiyo pia ni kipaumbele. Tena inazungumza kwamba miundombinu ambayo ni jumuishi na fungamani na fikivu. Kwetu hiyo ni ajenda kubwa sana ambayo tunadhani ikija ikitekelezwa watu wetu watapata nafuu kubwa. Lakini ilani nyingi zinazungumza kusogeza huduma karibu na wananchi kabisa, huduma za maji zifike hadi vijijini ambapo watu wetu watakuwa wamepata solution ya changamoto walizonazo. Huduma za afya wataka ziboreshwe mpaka kwenye level ya zahanati. Kwa mfano kuna ambao wanazungumza kwamba wanataka huduma za kibingwa karibu zote zipatikane, huduma ya afya ya msingi kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya kuwepo na huduma angalau si chini ya 5 za kibingwa. Hapo sasa na sisi tunaona tunakuwa tumeguswa haraka sana.
Je, kwenye mchakato wenyewe wa kupiga kura, siku ya kupiga kura, unadhani mumewezeshwa kikamilifu ili kuweza kushiriki katika mchakato huo wa kupiga kura?
Bahati nzuri sasa hilo ni jukumu la Tume Huru ya Uchaguzi. Wameshafanya kwa kweli vya kutosha kwenye mazoezi yaliyopita, na kuelekea siku ya kupiga kura wameshaweka mazingira ambayo na sisi bahati nzuri wanakuja, tunashauriana, tunawapa maoni, tunahitaji siku hiyo kuwe na nini, na wenyewe wanazingatia hayo. Kwa mfano Jumamosi iliyopita hapa kundi letu watu wenye ulemavu lilienda kuangalia vifaa kama kutakuwa na maandishi ya braille au wengine wanasema ni nukta nundu kwenye lile tactile ballot folder ya kupigia kura. Wameenda kuangalia zile materials zinazoandaliwa kwa ajili ya elimu ya mpiga kura kama zitakuwa ni rafiki na zinafikika kwa watu wenye ulemavu aina zote. Mara ya mwisho hapa tuliangalia zile fomu za wagombea kama zina maandishi ambayo ni rafiki na ni jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Mi nasema kwa kifupi, wameandaa na wamepeleka maelekezo kwamba tukifika kwenye mnyororo wa kupiga kura tusikae kwenye foreni. Wamepeleka maelekezo kwamba vituo vikae mahali ambapo ni rafiki na ni fikivu, hakuna miundombinu ambayo ni kikwazo. Wale wanaosimamia vituo vya upigaji kura wameshapa maelekezo kwamba huduma kwa mtu mwenye ulemavu iende kwa namna gani.
Jinsi serikali ilivyojiandaa kwenye uchaguzi uliopita ili kushirikisha walemavu, kuna utofauti na ilivyojiandaa kwa sasa?
Ndio. Kwa kweli wakati uliopita walijiandaa vizuri, wakati huu naona wamejiandaa vizuri zaidi, kwa sababu maandalizi yameanza mapema na kila hatua tumeshiriki, kuanzia kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura na hizi hatua zinazokuja hapa za kuchukua fomu, watu wameenda wamesindikiza wagombea wao, wamefanya nini, na tume inatuita kuweka maandalizi ya vituo vya upigaji kura. Kwa hiyo maandalizi yameanza mapema na kila hatua tunashiriki. Kwa hiyo kiukweli sisi tunaona mambo yatakuwa mazuri.
Changamoto zipi kubwa sana ambazo zinawakumba wapiga kura kwenye ulemavu wakati wa kujiandikisha na vile vile wakati wa kupiga kura?
Changamoto kwa kweli hazikosekani, lakini si nyingi. Nchi yetu ni nchi ambayo bado inaendelea. Yako baadhi ya mazingira vijijini ambayo yanakuwa kidogo si rafiki, miundombinu inakuwa haifikiki kwa baadhi ya maeneo, lakini tuna mitazamo hasi kwa wananchi. Watu wenye ulemavu kujitokeza kugombea hawapokeleki kwa haraka kwa wananchi. Vyama vya siasa navyo vina sitasita kuwasimamisha wagombea wenye ulemavu wakidhani pengine hawatahusika. Kwa hiyo kuna changamoto chache, lakini mimi nikipima tulikotoka huko chaguzi za nyuma hadi sasa, kwa kweli naona hatua ni kubwa.
Unadhani ni mapendekezo yapi ama gani ambayo yanaweza kuimarisha zaidi ushirikishwaji huu kuelekea chaguzi huu na hata zingine zijazo?
Vyama vya siasa viendelee kutoa nafasi stahiki, viendelee kuzingatia sheria zilizopitishwa mwaka jana hapa. Vyama vya siasa vinahusika. Tume ya uchaguzi iendelee hivi hivi kuwa wanatushirikisha kwenye kila hatua, tunawapa maoni. Hiyo inapunguza kelele na malalamiko. Wananchi tungetamani watupokee, wajue na sisi tunaweza kuwa viongozi. Wakigombea wenzetu wawapokee, wawaunge mkono ili nchi iwe jumuishi kwa kila mtu.
Nam, ni mazungumzo hayo niliyokuwa nayo awali na Jonas Lubango ambaye ni wa chama cha walemavu nchini Tanzania.
China imefanya gwaride kubwa la kijeshi katikati mwa mji mkuu Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kushindwa kwa Japan katika vita vya pili vya dunia. Viongozi 26 wa dunia wamehudhuria akiwemo Rais Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Maonyesho hayo yameonyesha nguvu za kijeshi zinazozidi kukua za China na ukuaji wake wa kidiplomasia. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Katika gwaride la kuonyesha nguvu za kijeshi mjini Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, ikionyesha wapiganaji wake wa kizazi cha sasa, vifaru na makombora ya balistiki yakiwa miongoni mwa silaha zilizowekwa kwenye maonyesho. Gwaride hilo lililoandaliwa katika uwanja wa Tiananmen hii leo asubuhi liliongozwa na kiongozi wa nchi hiyo ya kikomunisti Xi Jinping. Alisema nchi yake iko imara na haitakandamizwa na mataifa kandamizi.
是不畏强暴。
Taifa la China ndilo taifa kubwa ambalo halitishiwi kamwe na wakandamizaji wowote na daima linathamini uhuru wake na maendeleo yake. Hapo awali walipokabiliwa na mapambano makali kati ya maovu na mabaya, nuru na giza, maendeleo na wajibu wao, watu wa China kwa majibu yao walikusanyika pamoja ili kumkaidi adui.
Xi alisema kwamba China inaendeleza kuwepo kwa amani duniani.
今天，人类又面
Leo unapaswa kuchagua kati ya amani na vita, mazungumzo na makabiliano, ushirikiano na pia kushinda mchezo au kubakia kavu. Watu wa China wanasimama kidete upande wa historia na maendeleo ya ustaarabu wa binadamu yatabaki kujitolea kwa njia ya maendeleo na kuungana mkono na watu wengine duniani katika kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja katika masuala ya ubinadamu. Jeshi la ukombozi la watu wa China limekuwa daima na vikosi vya kijeshi vya kishujaa ambavyo chama na watu wanaweza kuamini kikamilifu na kuwategemea.
Katika maadhimisho hayo, viongozi wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walisifu China. Putin alichukua fursa hiyo na kuzungumza na Kim Jong Un pembezoni mwa gwaride hilo na kumsifu Kim na wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana pamoja na vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Bwana Kim alimwambia Putin kwamba yuko tayari kuisaidia Urusi kadri nchi yake inavyoweza. Sasa inakadiriwa kuwa wanajeshi 10,000 hadi 15,000 wa Korea Kaskazini wameungana na wanajeshi wa Urusi kwenye uwanja Wa mapambano huko Ukraine. Kwa upande wake, Korea Kaskazini inaaminika kupokea fedha na mfumo wa kutengeneza silaha kutoka kwa Urusi.
Taifa la China ndilo taifa kubwa ambalo halitishwi kamwe na wakandamizaji wowote na daima linathamini uhuru wake na litaendelea kwenda mbele. Hapo awali walipokabiliwa na mapambano makali kati ya maovu na mabaya, nuru na giza, maendeleo na majibu, watu wa China walikusanyika pamoja ili kumkaidi adui.
Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amemshutumu mwenzake wa China Xi Jinping kwa kula njama dhidi ya Marekani na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump aliandika, na hapa namnukuu, "Tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong Un unapopanga njama dhidi ya Marekani," mwisho wa nukuu. Hapo awali Trump alipuuzilia mbali maoni kwamba kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na mataifa mengine kunaleta changamoto kwa Marekani katika safu ya kimataifa. Rais huyo wa Marekani pia alitaja msaada mkubwa wa damu ambayo Marekani ilitoa kwa China wakati wa vita vya pili vya dunia. Gwaride la China linaadhimisha miaka 80 ya Japan kujisalimisha katika vita na ushindi wa China dhidi ya jeshi linaloikalia kwa mabavu. China imejaribu kujiweka kama taifa lenye nguvu za kuweza kukabiliana na Marekani tangu sera za kiuchumi ya Trump ya kuyapandishia ushuru mataifa kadhaa ilipotikisa utaratibu wa kiuchumi na kisiasa duniani. Trump ameutaja ushuru wake kama muhimu kwa kulinda maslahi ya Marekani. Inaonekana kwamba gharama yoyote ya kidiplomasia ni kitu ambacho yuko tayari kulipa. Alipoulizwa na BBC kama anaamini Beijing na washirika wake walikuwa wakijaribu kuunda muungano wa kimataifa kupinga Marekani, Trump alisema hapana na kwamba bado China inahitaji Marekani. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed pia imepewa kipaumbele kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Trump amshutumu Xi kwa kula njama dhidi ya Marekani pamoja na Putin na Kim ni mojawapo ya taarifa kuu ambazo zipo hapo kwenye tovuti yetu, lakini pia kuna hii ya walinipiga risasi na kunitelekeza wakidhani nimekufa, mmoja wa mateka Tanzania aeleza kilichomkuta. Wapenzi wa spoti ambazo zitakujia muda sio mrefu. Pia kuna tetesi za soka Ulaya Jumatano ambako kuna mengi kwenye ulingo huo wa soka. Lakini pia napata fursa ya kusoma maoni yako, nikianza na haya Kiza kwa Mika aliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Anasema anatupata vyema kabisa akiwa Cape Town, Afrika Kusini. Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, naye anasema Umoja wa Mataifa hamuoni kinachoendelea huko Gaza, raia wanateseka sana na kuishi kwa hofu. Huku Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, naye akisema ni vyema kila nyanja iwahusishe walemavu, ni vyema mno, maana walemavu nao pia tunaishi nao. Isaya Sambo Mpendamani akisema natamani kila mtu mwenye ulemavu angeweka mazingira rafiki zaidi ili apige mwenyewe kura pasipo kupigiwa na mtu yoyote yule. Ni kushukuru pia Chris Agre kwa maoni yako uliotutumia na Gido Leshabari ukiwa kule Kilimanjaro. Ni kushukuru pia Ahmed Basaida, unasema uko nasi mwanzo hadi tamati ya matangazo haya. Ngalama Maluta na wengine wengi ambao mnazidi kututumia maoni yenu hapa. Ngalama akisema raia wa Gaza wanateseka sana, Umoja wa Mataifa mko wapi jamani kuwasaidia hao? Ukiyatafakari hayo na pia ukitutumia ujumbe wako ambao tunaweza kusoma hapo baadaye. Kwa sasa nadhani ni vyema kama tutaelekea viwanjani kwake Ive Bucha naye. Haya, kwako Ive.
Nam, Liverpool walipewa nafasi kubwa ya kuhifadhi taji la ligi kuu ya England msimu huu tangu waliposhinda taji lao la 20 msimu uliopita. Zaidi na Bosha Nyanje Junior.
Msimu wa kwanza wa Arne Slot kama kocha mkuu uliendelea na Liverpool bila kupingwa kuanzia Krismasi na kuendelea na kukamilisha taratibu zote zikiwa zimesalia mechi nne, ambako alimaliza mbele ya Arsenal kwa pointi 10 zaidi. Jibu la Liverpool kwa hilo ilikuwa ni kuanza matumizi makubwa zaidi ya fedha katika historia ya soka la majira ya kiangazi. Pauni milioni 415 zilitumika kusajili mkusanyiko mkubwa wa vipaji. Rekodi ya hapo awali ilikuwa ni pauni milioni 400 zilizotumiwa na Chelsea msimu wa joto wa 2023, na Liverpool wangetumia pauni milioni 35 zaidi kama dili la nahodha wa Crystal Palace Marc Guehi lisingevunjika wakati wa dirisha lilipofungwa. Iwapo Liverpool wanatajwa kuwa mabingwa hata kabla ya mchujo huu, Taji la 21 litakuwa jambo la kawaida. Ni mapema kutoa uamuzi kama huo, lakini ni ngumu zaidi kutazama zaidi Liverpool kama mabingwa wakati dirisha lilipofungwa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Wakati dirisha lilipofungwa Jumatatu, Liverpool walikuwa wamevunja rekodi ya awali ya uhamisho wa England uwezekano wa mara mbili zaidi. Walimsajili kiungo wakati wa Ujerumani Florian Wirtz kutoka Bayer Leverkusen kwa pauni milioni 100 na kupanda hadi pauni milioni 116. Kisha wakaondoka na kasi hiyo hiyo wakati wa kuhitimisha tamasha kubwa zaidi la usajili la majira ya kiangazi kwa kumnunua mshambuliaji wa Newcastle Alexander Isak kwa pauni milioni 125, ambapo Magpies wanasema ingeweza kuruka na kuongezeka hadi pauni milioni 130. Liverpool wapo kileleni mwa ligi ya Premier wakiwa na pointi nyingi zaidi kutokana na mechi tatu za mwanzo za ligi. Walikuwa na kikwazo kimoja pekee katika siku ya mwisho wakati uhamisho wa Marc Guehi ulipovunjika, sababu the Eagles hawakuweza kupata mbadala wake ndani ya wakati.
Barabara kabisa. Kutaka kupata mawili matatu kuhusu nafasi ya Liverpool kuongeza taji la 21 la ligi kuu ya Premier kufuatia kulivamia sawasawa soko la wachezaji, nimezungumza na Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Kwenye safu ya ushambuliaji kumsajili Alexander Isak, mchezaji ambaye amekuwa na uthabiti katika Premier League kufunga magoli. Msimu uliopita aliweza kufunga magoli 23 na kuweza kutoa mipira ya kufunga 6. Inaonekana kwamba ana uthabiti kwenye kufunga magoli. Liverpool wameimarika zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Ni kwamba wachezaji ambao wenye kwenye safu ya ushambuliaji wana uwezo wa kufunga zaidi ya goli 20. Nikizungumzia Salah ambaye msimu uliopita alifunga goli 29 na kutoa pasi 18 za magoli. Ekitike ambaye anaonekana kwanza ameanza kumudu falsafa ya mwalimu Arne Slot, naye ni mchezaji mzuri ambapo akiwa kwenye Frankfurt, kwenye Bundesliga aliweza kufunga magoli 15. Tukumbuke pia kwamba Liverpool wana mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana na umahiri mkubwa kwa kutoa nafasi za kufunga. Huyu ni Florian Wirtz. Naamini kwamba Isak anaweza kucheza kama mshambuliaji, na hapo akicheza kama mshambuliaji, Liverpool watakuwa imarika zaidi kwa sababu ya Florian Wirtz ambaye ana uwezo mkubwa sana kutoa nafasi za kufunga. Itakuwa ni changamoto kwa mwalimu Arne Slot kujua ni mfumo gani wachezaji wangu watacheza. Lazima watabadilisha mfumo kutokana na uwepo wa Alexander Isak. Licha ya kwamba hawana wachezaji wengi kwenye safu ya ulinzi, kwa kumkosa Marc Guehi ni pigo kubwa, lakini kizuri zaidi ni kwamba ni timu ambayo mwisho wa siku wanaweza kufunga magoli mengi, hata kama wanaruhusu mengi, lakini wanapata matokeo kutokana na kwamba safu yao ushambuliaji imeimarika zaidi.
Shukran sana. Nikamilishe na tenis. Ndoto ya Venus Williams ya US Open imekamilika baada ya yeye na mwenzake Leylah Fernandez kushindwa na Taylor Townsend na Katerina Siniakova katika robo fainali ya timu za wachezaji wawili wawili upande wa wanawake. Upande wa wanaume, Novak Djokovic alitinga nusu fainali ya US Open ambapo atakutana na Carlos Alcaraz baada ya kufanya vyema na kumshinda Marekani Taylor Fritz kwa seti 3-1. Djokovic sasa lazima amshinde Alcaraz anayeshika nafasi ya pili duniani ikiwa atatinga fainali na kuendelea na harakati zake za kuwania taji la 25 la Grand Slam. Mwisho wa makala ya spoti, ni kushukuru sana Bosha. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.